MCL Digital.
Nimefika hapa kama nusu saa iliyopita. Naelekea Dar. Niko na mwanangu hapa. Lakini inaonekana usafiri ni wa shida kidogo. Sasa sijui kutokana na hii sikukuu sijaelewa.
Sasa
Kama tumechelewa kidogo kama nusu saa iliyopita. Ila naona nimekuta abiria wako wengi nafikiri wanasubiri. Nimeambiwa si basi lipo gereji kwa kama basi la tatu litakalofika.
mpaka hapo.
Sijakuta basi yoyote hapa kati ya Blue wala Bio. Na
Hasa kwa kipindi kama hiki.
kipindi hiki cha sikukuu wajitahidi matajiri kuongeza usafiri, sababu inaonekana hapa shida ni usafiri.
Nimekuja hapa kama saa 5 nilipofika. Kwa hiyo nimekuta hapa kuna gari B, namba B ndio ilikuwa inapakia. Kwa hiyo mimi nimepata tiketi gari yangu yani J, namba J. Kwa hiyo ndio naisubiria.
Na je, hiyo je mpaka sasa hivi imefika?
Bado haijafika, lakini ndio inatarajiwa kufika.
Unasafiri kwenda wapi?
Nasafiri kwenda Dar.
Adha usafiri ikoje kwenye stendi ya Msamvu?
Yaani hata kwa kweli leo ni shida. Leo hata ni tabu usafiri leo.
Ya nini?
Mimi nilikuja tu kwa ajili ya mambo yangu mengine ya kifamilia.
Umesema unaitwa nani?
Radhia Yusuf.
Ni mkazi wa Dar.
Mkazi wa Dar.
Mimi naitwa John Leons au Papa, jina maarufu. Nipo ndani ya stendi Msamvu hapa. Kwa ujumla usafiri sasa hivi kidogo abiria wamepungua, so wengi kivile, wapo abiria tu wa kawaida na watu wanapata usafiri bila matatizo yote.
Ni wakala wa mabasi Msamvu Stand. Hali ya usafiri bado haijawa shida sana.
Kuhusu abiria vipi, wanapata usafiri kama kawaida?
Abiria anapata usafiri kama kawaida, hali yani bado haijawa mbaya. Hapa tunatarajia tarehe 4 tunaweza kuwa na hali hiyo ya abiria kupata shida ya usafiri, lakini bado.
Kwa nini unasema
Tarehe 4 tunajua ndio tarehe ambazo tarehe 6 wanafungua shule, kipindi hiko abiria wanasafiri kwa wingi sana.
Yeah.
Kwa hali ya hewa ya usafiri mabasi 6. Kwa majina naitwa Lea Vali, nafanya kazi Msamvu State. Kwa habari ya hali ya hewa ya usafiri, mabasi yapo mengi na abiria wanapata usafiri.
Subscribe MCL Digital.